Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Esther Gilyoma amebainisha mikakati hiyo jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa ya utendaji kazi na mwelekeo wa kufikia asilimia 95 za upatikanaji wa maji mjini Bunda ifikapo 2025. Amesisitiza kuwa mamlaka ya BUWASA imeanzishwa mwaka 2002 ambapo kwa kipindi chote cha uhai wake mamlaka hiyo ina mita nyingi ambazo hazijabadilishwa, hali inayochangia upotevu wa maji kwa kiwango hicho cha asilimia 36 kinachochangia upatikanaji wa maji kwa wananchi kuwa wa wastani wa saa 22 kwa siku.
Mipango ipo ya kuitokomeza, kwa maana hii non revenue water, tunapanga kubadilisha mita zote goigoi wa ndani. Mamlaka ya maji Bunda ilianzishwa tangu mwaka 2002. Kwa hiyo kuna mita ambazo zimekaa zaidi ya miaka 10, 15. Mita hizi ni goigoi. Mita hizi zinaitia hasara mamlaka, na sisi sasa tumejipanga kabisa kwa mwaka huu wa fedha unaoanza, tunakwenda kuondoa mita zote goigoi wa ndani na kuweka mita mpya. Tuna mpango kwa awamu ya kwanza kuondoa mita 6,000 wa ndani.
Pia ameeleza kuhusu hali ya maji na usafi wa mazingira ikiwamo huduma ya maji taka pamoja na idadi ya wateja na miradi mipya inayotekelezwa na iliyokamilika.
Kwa kawaida maji ya asilimia 80 ya maji safi inayotumika hurudi kugeuka maji taka. Kwa hiyo kwamba yanaenda wapi? Sasa mamlaka ya maji safi Bunda na usafi wa mazingira imekuja na mwarobaini huu, inakwenda sasa kujenga miundombinu ya maji. Na kwa sasa si kwamba hatuondoshi, hapana. Halmashauri ya mji wa Bunda inaondosha maji taka kwa kutumia magari ya watu binafsi. Na sasa nguvu ya pamoja ya watu binafsi, huduma itolewayo na watu binafsi na huduma itolewayo na serikali kupitia mamlaka ya maji under PPP, tunakwenda sasa kuwahudumia wananchi kwa pamoja.